So wakati story nyingi zikiwa zinaendelea ni kwamba sasa hivi Tanasha Donna ameanza na yeye kuposti. Hii imekuja baada tu ya watu wengi kuanza kumzungumzia mitandaoni wakimwambia mbona kama vile anakuwepo ame catch feeling, yani kama vile inaonekana kitu kilichotokea cha kuweza kuachana na Diamond kinamsumbua akili, maana sio kawaida yake, amekaa muda mrefu akawepo haposti kitu chochote Instagram. Tumeona ameweza kuzungumziwa na baadhi ya watu wakisema kwamba sasa hivi Tanasha atakuwepo ameshaanza kupotea, yani hatakuwa na kiki tena, na wakajaribu pia hata kumponda pia baadhi ya timu mbalimbali wakisema kwamba hata studio ambazo anakwenda kurekodi kwa sasa hivi ziko chini ya kiwango. Lakini muda si mrefu ameanza kuwajibu watu kwa kuanza kuposti. Tumeona ameanza kuposti akiwa yupo katika mahoteli makubwa ya kifahari akiwa anakula bata na rafiki yake mmoja hivi. So hizo ni baadhi ya vitu, na pia vile vile inavyosemekana kuna dili ambayo itakuwa ameweza kuipata, ni si dili nyingine, dili ya kuweza kutangaza mahoteli makubwa ya kitalii ambayo yanapatikana jijini Mombasa. Tumeona akiwa anaposti katika Insta story zake, ameweza kuandika pia baadhi ya maneno juu ya zile picha ambazo anakuwa anaposti. Hii yote ni katika tu kuwajibu watu kwa vitendo, akiwa anaonyesha kwamba hayupo katika hali ambayo watu wengi labda wanafikiria kwamba Tanasha atakuwepo anapitia. Maana watu wengi wanaamini kwamba huenda Tanasha atakuwepo saizi kwa kwenye wakati mgumu, mtu ambaye atakuwepo ana stress sana, hususan akiwepo anaangalia mwenzake, mtu ambaye alikuwa naye Diamond anaendelea kuishi maisha yake tena akiwa anaposti bata sehemu ambazo anakuwa anakwenda, na yeye ameanza kuposti akiwa anaonyesha anajiachia katika viwanja vikubwa, hususan tumeona yupo kwenye mahoteli makubwa sana ya kifahari katika jiji la Mombasa, mahoteli ambayo yanasemekana na nyota zaidi ya nyota 4 5, huko ndo mahoteli ambayo kwa sasa hivi Tanasha Donna anakuwepo anashinda huko. Na pia tumemwona akiwepo pia na mtoto wake, japokuwa aliweza kumziba watu wasiweze kumuona sura, alikuwepo kidogo sehemu ambazo mtoto anaonekana, alikuwa anajaribu kuzificha ili watu wasiweze kumuona Naseeb Junior. Pia vile vile kwa sababu tunafahamu kwamba Nasibu ameshambadilisha jina, Naseeb Junior anamuita Tanasha sana. So naye pia alikuwepo naye, lakini alikuwa anajaribu kumficha ficha watu wasiweze kumuona. Kwa hiyo inavyosemekana pia kwamba Tanasha hii bifu amini huku kuvunjika kwao kwa ile penzi na Diamond, akiitumia vizuri nafasi inaweza ikamletea pesa nyingi sana, kwa sababu inavyosemekana Kenya saizi kuna baadhi ya kampuni mbalimbali kama hivyo tumeona mahoteli makubwa yameanza kumtafuta Tanasha ili aweze kuwapigia promo katika biashara zao wanazofanya. Kwa hiyo watu wanachomshauri ni kwamba aitumie vizuri nafasi hii, maana wanamwambia kwamba ikipita haitorudi tena. Na wengine pia wanasema kwamba Tanasha kwa sasa hivi atakuwa juu, ila baada ya hana muda mrefu atashuka. Tuliona kwamba baadhi ya vitu ambavyo watu wanasema ni kwamba WCB haikumtendea haki Tanasha Donna, kwa sababu walikuwepo wanaamini kwamba waliweza Diamond wakati anamchukua Tanasha Donna, kuna baadhi ya vitu vingi sana aliweza kuviacha ambavyo Tanasha alikuwa anavifanya. Alikuwa mtangazaji, akaja akaacha utangazaji wake wa radio akiamini kwamba atakuwepo, yani ameshamaliza kila kitu, hakujua yote pengine ingeweza kutokea. Kwa hiyo alikwenda WCB, na WCB wanakuambia pia ana mchango wake mkubwa, maana vitu vingi sana vya WCB aliweza kushiriki nao katika kazi mbalimbali walizokuwa wanazifanya. Kuna muda alikuwa anawapikia pale ma crew member wengi wa WCB. Ili kilichobakia ni kwamba walimwahidi kwamba wangeweza kumsajili katika lebo ya WCB, kitu ambacho hakikuweza kufanyika. Na ni moja pia vitu ambavyo pia kwa namna moja au nyingine viliweza kupelekea mameneja na Tale pamoja na Sallam SK walikuwa wana complain pamoja na member wengine kwamba haiwezekani Tanasha Donna awe anafanya kazi na Diamond alafu yuko nje ya lebo, kiasi cha kwamba alitakiwa awe analipia, kwamba anapofanya kazi na Diamond, tunafahamu ili mtu afanye kazi na Diamond kutoka msanii mwingine lazima uweze kutoa pesa, uweze kufanya malipo yote, kwa sababu ile ni biashara ambayo anafanya. Lakini waliona kwa Tanasha Donna alikuwa anafanya just for free. Kitu kingine ni kwamba alikuwa pia anampa title kubwa sana, ambapo wenyewe walichokuwa wanataka, walikuwa wanahitaji Tanasha Donna aweze kusajiliwa awe chini ya lebo ya WCB, maanisha kwamba mkwanja ambao utakuwepo unaingia kupitia Tanasha Donna, huenda amefanya show au ametoa ngoma, kwa hiyo kuna percent fulani inaingia WCB, lakini ilionekana hicho kitu hakikuweza kufanyika. Kwa hivyo ni moja ya vitu ambavyo mabosi of course wa WCB walikuwa hawajakipenda, na ni miongoni mwa vitu vilivyosababisha Tanasha Donna pia katika kuondoka pale, kuondoka na kuvunjika mahusiano yake na Diamond. Hivi pia ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vimechangia kwa namna moja. Vile vile katika kuwajibu zaidi WCB, pia Tanasha ameweza pia kuonyesha au kuongea kauli ambazo pia zinamuonyesha jinsi gani baadhi ya ma celebrities, na maanisha watu maarufu wakubwa ambao wanakuwepo wakimtongoza kupitia DM yake ya Instagram, wanaanza message wanazo kupa wanamtumia, Navyo ni moja ya vitu ambavyo kwa sasa hivi anajaribu kuweza kuanza kuonyesha kwamba, akimaanisha kwamba yeye bado yuko hot, yani bado yuko sokoni na kuna watu wengi tu ambao ni mashuhuri wakubwa wanahitaji kuwa naye, na zimezidi kuongezeka DM hizo kipindi hiki ambacho ameweza kuachwa na Diamond. Inavyoonyesha ni kwamba usumbufu kwake umezidi kuwa mkubwa kwa baadhi ya masuperstar wengi ambao wakiwepo wanamhitaji kuweza kutoka naye. Kwa hiyo inaonyesha kuna baadhi ya masuperstar wengine pia ni wa Bongo na wengine ni kutoka pia nje ya Bongo, wengine ni kutoka pia katika mataifa mengine ya Ulaya ambao ma celebrities wakubwa wanahitaji kuwa na mtoto Tanasha Donna. Na hii yote tu ni katika kujaribu kumuumiza roho Diamond, akitaka kuonyesha kwamba haimaanishi kutengana kwake na Diamond huenda kutampunguzia chochote katika maisha mwake. Kila anachojaribu tu ni kuwaonyesha kwamba hata asipokuwa na Diamond ataendelea kubaki kuwa superstar na superstar wake utakwenda juu kuliko ambavyo wenyewe wanafikiri kwamba huenda Tanasha Donna akapoteza. Tumeona hivi karibuni wakijaribu kumpiga madongo wakimwambia siku hizi anaenda studio ambazo maproducer wanakula chips kavu. Ni baadhi tu ya maneno ambao ya madongo wamekuwepo wakimtupia Tanasha Donna. Vile vile kwamba kitu ambacho kwa saizi kipo mbioni na kinaongelewa ni kuhusu pia na yeye kuna uwezekano kwamba anataka kufanya collab pamoja na msanii ambaye alikuwepo yuko katika lebo ya WCB akaweza kujiondoa, lakini kwa hivi karibuni tumeweza kumuona msanii huyo akiendelea kufanya vizuri, na mzungumzia Harmonize. Kwa hiyo inasemekana kwamba kuna collab ambayo huenda ikawa iko mbioni inatengenezwa au itaachiwa ambayo amefanya Tanasha Donna pamoja na Harmonize. Na hayo ni maswali mengi watu wakiwepo wakijiuliza kwamba hiyo collab itakuwaje, itakuwa ngoma kali au itaenda au itakuja. Lakini all in all kwamba hiyo ngoma kama kweli ataweza kuitoa na Harmonize ni lazima itafanya vizuri, maanake watu lazima watajaribu kuifuatilia kwa ukaribu sana, hususan katika kipindi hichi ambapo wawili hao ndio wametoka kuachana. Pia ni moja ya vitu ambavyo pia Tanasha Donna pia anakumbushwa kuvifanya ni kwamba kipindi hiki ndio kipindi ambacho anatakiwa afanye kazi nyingi za sanaa, ikibidi kama hata ana nyimbo zake ambazo alizokuwa amefanya muda mrefu lakini alikuwa hajaziachia, basi kipindi hiki ndo wakati sahihi wa Tanasha kuweza kuziachia hizo ngoma, maana zitapata promo ya kutosha na watu wataweza kuzisikiliza zaidi, na maanisha zitazidi kwenda. Kwa hiyo kama hata hiyo collab ambayo amefanya na Harmonize au inasemekana atafanya na Harmonize, basi inabidi aifanye kwa sababu itafanya vizuri zaidi katika kipindi hiki, na huenda pia ikampa show nyingi zaidi. It means kwamba ataweza kupiga mkwanja mwingi na madili mengi yatazidi kuflow kwake. Na hivyo ndo viwanja au hoteli za kifahari ambazo mara nyingi Tanasha Donna kwa sasa tutarajie kuwa tunamuona akiwa katika maeneo hayo, akiwa anakula bata, anajiachia sana, manake huu ndo msimu wake wa kujiachia. Na inavyosemekana, maana toka Sekeseke litokee, inavyosemekana anakuwa siku hizi anashinda tu kwenye hoteli, mara chache sana kuweza kuonekana akiwa yuko nyumbani kwa muda wake mwingi. Saizi ameamua kwenda katika maeneo ambayo yatakuwa ni ya starehe, kula bata na nini, vitu kama hivyo. Ndio vitu ambavyo kwa sasa Tanasha Donna ambavyo atakuwa anafanya. Chengine ambacho atakuwa anafanya ni kuweza tu kukaa studio kwa ajili ya kufanya kazi nyingi zaidi, kama watu ambao wanaendelea kumwambia ni kipindi ambacho anatakiwa afanye kazi nzuri nyingi ambazo zitazidi kumpatia pesa pamoja na umaarufu uendelee kubaki pale pale. Kwa hiyo kama kawaida sisi tunamwombea kila laheri Tanasha Donna katika kazi zake ambazo atakuwa anazifanya msimu huu ambao tunaweza tukauita ndo msimu wa kupiga hela kwa Tanasha. Na hisi katika ma ex wa Diamond Platnumz aliyewahi kuachana nao, mtu ambaye yupo katika wakati mzuri sana wa kuweza kupiga hela ni Tanasha Donna, kwa sababu ndo kipindi ambacho mitandao ya kijamii iko so hot, yani inabamba sana, watu wanapata taarifa kwa wakati, yani vitu havichelewi. Kwa wakati huu ni wakati wa kuweza yeye kupiga hela. Na chengine ni kitu ambacho Tanasha anacho ni kitu cha kitofauti tofauti na wenzake, kwamba Tanasha anafanya vitu vingi sana, biashara, tumeona maigizo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata kwa kipindi hiki anaweza hata akatengeneza hata movie pia itauza, akisema afanye show nyingi zitauza. Yani kila ambacho Tanasha kwa sasa hivi atakachokupa na kifanya kitaweza kumletea hela, ila anatakiwa tu afanye katika muda huu hapa. Hatakiwi kusubiri sana mpaka watu wakawepo wamepoa kuhusiana na yeye. Yani asisubiri mpaka Diamond aanze kututangazia shemeji yetu mwingine. Inabidi kipindi kama hiki anatakiwa aanze kupiga hela. Kwa hiyo watu saizi mahusiano yake kuvunjika na Diamond, anamwambia saizi wewe hutakiwi kuwa na stress kuhusiana na mahusiano kuvunjika. Unachotakiwa kufanya saizi ni kuzidi zaidi kufocus kwenye biashara zako, maana utakuwa hutumii nguvu kuweza kutangaza, zitakuwa zinajitangaza zenyewe.